Uongozi wa Simba watangaza hatari. Uongozi wa Simba watangaza hali ya hatari. Leo tarehe 6 ya mwezi huu wa pili, kupitia peji ya Instagram ya Simba Sports wameposti picha ambayo inaonyesha yenye mnyama mkali kwa maana ya Simba Sports, lakini pia picha ikiwa inaonyesha kwamba wenye nchi tumeweka nchi mbele. Hatujafahamu kuna jambo gani ambalo uongozi wa Simba unaenda kulifanya, lakini inaonyesha kwamba uongozi wa Simba kuna jambo kubwa linaenda kulifanya ama linaenda kutokea kuelekea kwenye mashindano ya Champions League barani Afrika ambayo yataanza kutimua vumbi mwezi huu wa pili tarehe 11 ambapo Simba watavana dhidi ya Horoya kutoka kule nchini Guinea. Simba watasafiri kuelekea nchini Guinea kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Horoya. Huenda kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Horoya ndio wameamua kuja na kauli mbiu ambayo inasomeka hivyo: wenye nchi tunaiweka nchi mbele. Simba ndio timu pekee kutokea Tanzania inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Young Africans wao wakiwa wanashiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika ambao wao nao watakuwa safarini kuelekea kule Mali ambapo wataenda kucheza na Bamako ya kule nchini Mali. Tunafahamu jana Simba walishuka dimbani kuvana na Al Hilal katika mchezo wa kirafiki kwenye mchezo wa kujipima nguvu na kujiweka sawa kuelekea katika mashindano yao. Tunafahamu kwamba Al Hilal watakuwa na kibarua dhidi ya Mamelodi Sundowns, wakati Simba wao watakuwa na kibarua dhidi ya Horoya kule Guinea. Kwa hiyo jana tuliona mechi nzuri, tuliona mechi ya kiufundi, matokeo ikiwa 1-1, goli la Al Hilal likifungwa na Elias Mpepo, lakini goli la Simba likifungwa na Habibu Haji Kyombo na kuweka scoreboard kuwa 1-1. Simba watasafiri Jumatano hii kuelekea huko Guinea ambapo watakuwa na kazi kubwa kuhakikisha wanapata alama tatu aidha alama moja ili kujitengenezea mazingira ya kufanya vizuri kwenye kundi lao, lakini pia kupata tiketi ya kusonga mbele kwenye hatua zinazofuata. Kama tunavyofahamu, Simba ndiyo timu ambayo kimataifa imekuwa ikifanya vizuri nyakati zote inapopata nafasi ya kushiriki ama kuwakilisha vyema. Wamekuwa wakifanya vizuri sana. Rekodi yao ndani ya miaka 5 wakicheza robo fainali tatu, kwa maana ya mbili klabu bingwa barani Afrika, moja ikiwa ni shirikisho. Robo fainali ya Simba ambayo timu walicheza nayo kwenye klabu bingwa walicheza na TP Englebert Mazembe ambao walifungwa kwa mabao 4-1 kule Kinshasa, ambapo kwenye uwanja wa Mazembe, huku Dar es Salaam matokeo ikiwa 0-0. Lakini msimu unaofuata Simba walitolewa tena dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye hatua ya shirikisho kwenye robo fainali barani Afrika. Kwa hiyo Simba watakuwa wamejipanga vizuri na wamejielewa vizuri baada ya kupata kile ambacho kilikuwa bora zaidi. Tunafahamu Simba ndiyo machampion, Simba ndiyo mabingwa mara 25 huku mara 21 huku Yanga wakiwa ni mara 28. Kama tunavyofahamu ubingwa umekuwa ni vuta ni kuvuta, lakini Simba kwa mchezo wake dhidi ya Al Hilal watakuwa wamepata kipimo sahihi kuelekea kwenye mchezo wao kule Guinea dhidi ya Horoya. Tunafahamu Horoya ni moja ya timu bora kule Guinea, timu ambayo haijapoteza mchezo wote, timu ambayo inaongoza ligi, lakini timu ambayo inafanya vizuri kule Guinea. Na tunavyofahamu tumekuwa watu wengi hatuifuatilii ligi ya Guinea kwa sababu ya huwa haionyeshi kwenye vingamuzi vyetu, lakini ni ukitaja vilabu vikubwa barani Afrika lazima utahitaja Horoya ya kutokea kule Guinea. Kama tunavyofahamu Simba jana katika mchezo wao walizalisha majeruhi ambao nilikuwa ni Pepe Ousmane Sakho, lakini Jean Baleke pamoja na Okrah Magic Okrah ambaye alipata dharuba ikiwa ni dakika ya 20 kwenye kipindi cha kwanza. Baadaye Jean Baleke naye akapata dhoruba akatolewa, lakini pia mwishowe tulimuona Sakho naye alipata dhoruba akatoka. Hali ya wachezaji hao wote bado hawajaweka wazi vipi wataendelea, lakini naamini hawakupata majeraha makubwa ama hawajapata tatizo kubwa la kuwapelekea kwamba kuweza kukosa mchezo wao dhidi ya Guinea, dhidi ya Horoya kule Guinea. Simba na Yanga wote watasafiri hapa kuelekea kule Guinea. Simba ataelekea Guinea, Yanga ataelekea Mali. Kwa hiyo wote wataenda kuzitafuta alama tatu, wote wataenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri tuwasubiri Simba tuone wana jambo gani ambalo wameliandaa kwa ajili ya mashabiki zao, lakini kwa ajili ya mpira wetu wa Tanzania. Kama tunavyofahamu ligi yetu imepanda renki kutokea nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 3 barani Afrika, ikiwa ni ligi bora. Kiukweli tunatakiwa kujipongeza kwa kile ambacho kimefanyika kwenye siku mbili hizi kutokana na ligi yetu kuonekana ligi bora licha kuwa na mvutano wa huku na huku, huku Yanga wao wakiamini kwamba ndiyo sababu ya kupandisha ligi kwa maana ya unbeaten, Lakini pia kuchukua ubingwa, lakini pia kumtoa Mwarabu Africain kule nchini Tunisia, huku Simba wao wakisema kwamba wao ndio wamesababisha ligi kupanda kwa sababu walifanya vizuri kwenye miaka yao mitano wakicheza robo fainali tatu, mbili klabu bingwa, moja shirikisho. Kwa kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kutokana na kile ambacho tumekiona, kwa sababu Simba wao wanasema hivi kwamba ndio waliopandisha ligi yetu kwa bora, huku Yanga wakisema kwamba wao ndio wamepandisha ligi yetu kwa bora. Lakini yote kwa yote wamefanya kazi nzuri ya kuwakilisha ligi yetu kuwa ligi bora barani Afrika, na tunajivunia uwepo wa kuwa na ligi bora barani Afrika. Simba na Yanga wote kwa nafasi yao wamesababisha ama wamepambania ligi yetu kuonekana ligi bora. Wote wapo kwenye group stage, Simba kwenye klabu bingwa, Yanga kwenye shirikisho, ambao watasafiri. Yanga ataondoka Jumanne kuelekea kule Mali dhidi ya Bamako. Simba nao watasafiri Jumatano kuelekea kule Guinea dhidi ya Horoya. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na kibarua cha kutafuta alama tatu aidha alama moja kuhakikishia nafasi kubwa sana. Asante kwa timu yako, lakini pia niseme asante kwa kuendelea kutushukuru sisi kwa sehemu ya familia yako.